Siogope. Mtume, naomba unisamee.
Nikusamehe. Kwa nini mama?
Nilikuwa sikuamini kabisa.
Ulikuwa uniamini?
Mimi nilipata changamoto baada ya kujifungua watoto mapacha, au ni mapacha hawa. Nilipojifungua tu miezi 6 mmoja akafariki.
Mmoja.
Nikabaki na huyu naye akawa na changamoto nyingi. Nilikaa tu wiki 2 nimemzika mwanangu, nikaugua miguu usiku saa 8.
Miguu inafanya nini?
Ikaanza kuwaka moto saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Na huku uniamini mimi.
Huko hapo sijakusikia kwanza. Baada ya hapo nilipoamka asubuhi, mume wangu akanipeleka kwa waganga.
Mume.
Mume wangu. Nilikuwa amini wa kuhamishwa kwa waganga tu. Natoka hapo miezi 3 nahamishwa hapo mpaka miaka 4 sipo nyumbani kwangu.
Unateseka miaka 4.
Miaka 4. Baadaye nikapata kaunafuu nikarudishwa nyumbani kwangu. Nilikaa miezi 3 kaunafuu nafuu hapo. Ule mwezi wa 4 2022, mwezi wa 3 nikapokea ujauzito. Na wenyewe ukapigwa miezi 2 ukapotea ule wa 3. Sikuona tena, nikaanza kuuma sasa zaidi ya miguu. Sasa nikawa na magonjwa 3 ikapigwa na yenyewe ikapotea.
Una mimba miezi mingapi? Sio ilitoka, ilipotea tu.
Ilipotea kabisa wala haikutoka. Kwa kweli mtume, dada yangu alienda Mbeya.
Akapata umbea. Alienda Mbeya.
Alienda Mbeya.
Akapata umbea huo.
Akapata umbea mzuri.
Hai.
Mdogo wangu, nenda acha mambo ya kishamba. Watu wanakimbilia kaya kwa Mwamposa. Nilipokuta nikakuta mtu mmoja anashuhudia anasema kwamba alipotelewa na mimba miaka 5 imerudi. Nikasema huu ni uongo, amewapanga tu.
Ukasema tumewapanga.
Nikasema huyu amewapanga tu. Nikapata umbea wa pili.
Umbea wa pili.
Nikaenda kwa jirani akaniambia, wewe kuna maji ya upako yanauzwa huko Lami. Nikamwambia yako wapi? Mimi nimeyapata haya hapa, nilikuwa nimelazwa baada ya kuyanywa. Nikamwambia hebu nipe na mimi niyanywe Maji ya upako.
Maji ya upako.
Akanipa. Nipo kunywa tu kifuniko kamoja, nikawa kama vile nafunguliwa hivi tumboni. Nikamwambia nipe tena. Akanipa, kani kama vile nafunguliwa.
Ukasikia nini tumboni?
Nikawa vile nafunguliwa kitu tumboni. Nikamwambia channel gani nikaitafute? Ndo nikaenda kuitafuta mtumishi, nikaanza kujiungamanisha kwenye operation Komboa Familia. Huyu naye alifungwa mavitu.
Huyu mtoto.
Huyu mtoto.
Mahirizi.
Mahirizi, mashanga. Kama amefungwa na kawa pona ile kibuyu la kwamba likaitwa Likulwa, yule aliyefariki sasa.
Walikupa na kibuyu kwamba huyu ndio Kurwa.
Walinipa huyu ndio Kurwa. Akawa mwanangu akiliacha kitandani linalala na yeye ameenda kulala shuleni. Unapigiwa simu mtoto amelala. Ile operation kwamba familia, maji ya nyumbani kwangu na mafuta ya nyumbani kwangu na anyanyua. Tuliamka asubuhi kuna ndege amekwama kwenye geti.
Amekwama.
Amekwama.
Usiku.
Huyo usiku tuliamka asubuhi sisi yuko hapo hapo tukamkuta asubuhi.
Mkamkuta. Na akajisaidia.
Amejisaidia. Tukapiga hatua na mume wangu mwezi wa 12 tukaja hapa, tulikuwa kule.
Upako wa raha.
Upako wa raha. Tulienda na upako wetu wa raha mpaka nyumbani. Niliporudi miguu ikawa imepona.
Miguu imepona.
Imepona. Tumbo likanywea. Tukainuka na kuangaza, tukanunua cha kwanza, tukanunua nyumba.
Kabla ya hapo mlikuwa na hali gani ya kiuchumi?
Yaani tulimaliza kazi tulishiwa, mimi nilikuwa na duka likaisha.
Kanunua hiyo.
Hiyo nyumba imekata kona kwa huku.
Pigia Yesu makofi.
Alafu baada hapo tena tukanunua kiwanja. Hapo ndani yake. Baada ya hapo tena tukaja kwenye kongamano lile la mketo usiosahaulika. Ilipokuja tu hapo tukapaua msausi.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Pigia Yesu makofi.
Biashara yangu ikarudi.
Biashara iliyokufa.
Iliyokuwa imekufa kabisa. Nikaandika maombi tena 12, nimefungua jingine tena la nguo.
Biashara.
Biashara hiyo hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nikaenda kwa mganga.
Na mafuta ya upako.
Na mafuta ya upako nimejipaka. Nilipofika pale nikamkuta yupo. Akaniambia mbona siku hizi onekani, hiyo mimba imeenda wapi? Mbona sioni? Nikamwambia mimi nimeshabadilisha akili nyingine.
Ndio.
Niko mtaa mwingine, mtaa wa Kawe. Sasa Wa Kawe.
mtaa wa wapi?
Nikamwambia nimejaa kondoo wangu maana sijapona.
Ukasema nimejaa kondoo wangu sikupona.
Nimejaa kondoo wangu, kuku wangu, maana niomba na kuku wawili. Akasema kuku nimeshawala ila kondoo yuko kule.
Kuku.
Lazima arudishe kwa jina la Yesu Kristo.
You must return in the name of Jesus Christ.
Kuna wengine mnakuwa hapa umeokoka lakini unaogopa mganga atakudai hela mpaka unazima simu. Washa. Na ukiona amekubipu mpigie, mwambie nakuja kuchukua na hicho nilichokupa. Yeye mganga kaenda kuonyesha.
Kaibeba huyo huyo mganga huyo akaita vijana wake akamshika wakaniletea. Nikamfua kwenye bodaboda nikaja naye nyumbani. Nilikuwa na ng'ombe ambao nilikuwa nimewekeza kijijini huko, walikuwa wengi mpaka wakabaki 7. Wawili wakaibiwa usiku. Ile kufuta kesi, nikasema leo nafuta kesi, ng'ombe wangu warudi. Sina sali pale. Kwa nini wasirudi?
Unasali kawe.
Sina sali pale, lazima warudi. Nikaandika maombi, ng'ombe wangu warudi. Natoa ndani siku moja tu ng'ombe warudi.
Natoa siku moja tu.
Warudi. Ilipita tu siku moja tu ya Jumatano Alhamisi, wakakamatwa wote.
Walikamatwa.
Wote.
Wakarudisha.
Wakarudi wote hao ng'ombe.
Pigia Yesu makofi.
Baada ya hapo, huu tena mtoto tarehe 2 mwezi wa 6 tukaamka amenyolewa katikati ya utosi huyu mtoto.
Nani mtoto?
Naye nikasema wamenyoa zao za mwanangu zipo.
Ndio. Aha.
Nikampakaza mafuta ya upako, nikampaka utosini hapo paliponyolewa nywele.
Ukapaka hapo. Aha.
Nikasema siku 2 nywele zirudi. Zirudi zikiwa ndefu zimezidi zile zingine.
Zimezidi na zingine.
Hapo huyu mtoto alikuwa mwembamba akanenepa ghafla.
Akanenepa vizuri.
Yaani akawa mtoto wa baraka kabisa vizuri.
Aha.
Kwa kweli mtumishi nashukuru sana.
Umefurahi?
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Huyu alimvalisha mahirizi kila mahali.
Mahilizi yani yani mpaka ilikuwa ni huruma, ilikuwa na mwili mdogo mdogo, kumbe mwanangu ni mnene.
Mpaka anatia huruma. Weka mikono juu hivi. Atukuzwe Mungu aliyekuokoa na kukuponya na kukuinua. Baraka za Mungu ziwe juu yako, ukazidi kustawi na utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Ninakubariki, atukuzwe Mungu aliyefungua maisha yako wewe na familia yako. Naamuru mimba yako irudi in the mighty name of Jesus. Kila uzao uliopotea na urudisha in the name of Jesus. Na nuru yako ikang'ae, na familia yako imefunguliwa, na mume wako amefunguliwa, na achilia baraka kabla mwaka huu kuisha, utazaa.